Tunaendelea na juhudi za kudhibiti ugonjwa wa COVID-19 maarufu katika lugha ya wananchi wa kawaida unafahamika kama ugonjwa wa corona nchini. Na jitihada ambazo tunazifanya ni pamoja na ukaguzi kwa kuwapima joto la mwili, screening, wasafiri wote wanaoingia nchini. Kuanzia tarehe 1 Januari 2020 hadi sasa, jumla ya wasafiri 1,890,532 wamefanyiwa ukaguzi kwa kuwapima joto la mwili, screening. Na hili nataka kutoa elimu, watu wanachanganya, kuna screening na testing. Screening tunachofanya ni kupima joto la mwili ili kubaini kama kuna homa au hakuna kwa msafiri husika. Testing ndiyo tunachukua sampuli. Kwa hiyo tumefanya screening ya wasafiri 1,890,532 katika vituo 27 vya mipakani ikiwemo viwanja vya ndege na bandarini. Na katika masaa 24 yaliyopita jumla ya wasafiri 3471 wamefanyiwa screening kupitia vituo rasmi, ambapo hadi kufikia leo asubuhi tarehe 26 jumla ya watu 273, Tanzania bara watu 243 na Zanzibar 30 walichukuliwa sampuli za kupima virusi vya corona. Kwa hiyo hii nimeongeza na majibu ambayo sasa hivi nimeyapata kutoka Maabara Kuu ya Taifa. Kwa hiyo tumepima jumla sampuli 273. Kati ya hizo sampuli zilizotoka Tanzania bara ni 243 na Zanzibar ni sampuli 30. Na tumepima sampuli 258. Kati ya sampuli ambazo zimepimwa, sampuli 13 zilithibitika kuwa na virusi vya COVID. Sampuli hizi ni pamoja na sampuli moja ya raia wa nje ambayo ilitolewa taarifa na rais na waziri wa afya wa Zanzibar. Na sasa tukitaka kuonyesha mgawanyo wa watu hawa 13 ambao wamepata maambukizi ya virusi vya corona wako wapi? Arusha tuna watu wawili. Tuna kesi yetu ya kwanza ya Isabela, lakini pia tuna raia mmoja wa kigeni. Dar es Salaam tunao watu 8 na Zanzibar tuna watu wawili na Kagera tuna mtu mmoja. Jambo la kusisitiza, wagonjwa mmoja tu ambaye hakuwa amesafiri nje ya nchi, lakini mgonjwa huyu naye alikutana na mtu ambaye alisafiri nje ya nchi na kukutwa na maambukizi ya corona. Sasa wanahabari, ujumbe tunaotaka kuutoa kwa jamii sasa hivi ni kwamba hadi sasa hatuna maambukizi ya ndani, yaani local transmission. Tunawajua ni kina nani ambao wamekuja na maambukizi ya ugonjwa. Na tukiangalia, tukiwachambua hawa wagonjwa wetu 13, raia ni 8 na raia wa kigeni ni 5. Na wote hawa walipitia uwanja wa ndege wa Julius Nyerere International Airport na Kia Kilimanjaro. Lakini huyu wa Kagera, na hili nataka pia kulisisitiza kwa sababu watu waweze kuchukua hatua. Wa Kagera ni dereva wa malori makubwa ambaye aliingia nchini kupitia mpaka wa Kabanga ambao ni kati ya Tanzania na Burundi. Kwa hiyo anaendesha magari kati ya DRC, Burundi na Tanzania. Na sasa hivi anaendelea kupata matibabu pale. Kwa hiyo habari njema ambayo nataka kuwajulisha Watanzania kupitia kwenu wanahabari, mgonjwa wetu wa kwanza ambaye haturuhusiwi kutaja jina, lakini kwa sababu alijitaja mwenyewe Isabela, amepona COVID-19. Tumepima sampuli mara tatu na zote zimeonyesha negative. Hivyo tumeanza utaratibu wa kumruhusu ya nchi zilizoathirika zaidi. Tumetumia kigezo cha nchi ambazo zina maambukizi ya ndani, local transmission. Kwa hiyo hicho ndio kigezo kikubwa ambacho tumekitumia. Kwa hiyo niendelee kuwataka wakuu wa mikoa kuhakikisha kwamba wasafiri wanamudu gharama za sehemu husika, pamoja na kuhakikisha kuwa wataalamu wa afya wanaendelea kutoa ushauri nasaha, psychosocial support.
Kwa wasafiri hao. Hatua hizi zimechukuliwa kwa lengo la kutimiza dhamira nzuri ya serikali ya kupunguza hatari ya kusambaa kwa haraka maradhi haya nchini. Narudia kusema mpaka dakika hii hatuna local transmission, na ndiyo lengo letu, ugonjwa usiingie ndani ya jamii. Kwa hiyo ndio maana na ili tuweze kuhakikisha ugonjwa hauingii ndani ya jamii, lazima tuhakikishe tuna prevent importation, tunazuia kuingizwa kwa ugonjwa ndani ya nchi, na hatua tuliyoifanya ndio ile uamuzi wa rais wa kufanya mandatory isolation. Na la tatu ambalo nataka kulisema katika taarifa yangu ya leo ni kwamba wizara imepokea msaada wa vifaa tiba kutoka kwa taasisi zilizoko Jamhuri ya Watu wa China za Jack Ma na Alibaba zilizoshirikiana na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Watu wa Ethiopia ili kutoa msaada kwa nchi mbalimbali za bara la Afrika ikiwemo Tanzania kwa ajili ya kuongeza nguvu ya kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19. Miongoni mwa vifaa hivyo vilivyo
Subscribe Mwananchi Digital.